Dunia imepambwa na vivutio mbalimbali ikiwemo mimea na wanyama. Miongoni mwa vivutio hivyo, kivutio kinacholeta ladha machoni mwa watu pale wanapokitazama ni mnyama chui, mnyama anayewinda kimya kimya sana. Ingawa ni mdogo kuliko wanyama wote wa jenesi ya Panthera, chui bado anaweza kuwinda mnyama mkubwa kwa sababu ya fuvu lake kubwa lenye taya zenye nguvu. Ukilinganisha na paka, chui ana mwili mrefu zaidi na miguu yake ni mirefu. Urefu wa kichwa na mwili wake ni kati ya sentimita 125 na sentimita 165 na mkia wake unakaribia sentimita 60 mpaka 110. Urefu wa mabega ni sentimita 45 mpaka 80. Chui dume ni wakubwa asilimia 30 zaidi ukilinganisha na jike, na hufikia uzito wa kilogramu 37 mpaka 91 ukilinganisha na jike wenye kilogramu 28 mpaka 60. Chui wenye miili mikubwa hupatikana kwenye maeneo yaliyojitenga na wanyama wengine wala nyama, hasa toka kwa wale jamii ya paka wakubwa waliozoeleka kama vile simba na chui wakubwa wenye milia, yani tigers. Chui mara nyingi huchanganywa na paka wengine wenye madoa kama duma na jagwa. Hata hivyo, wana mtindo tofauti wa madoa. Duma wana madoa ya kawaida iliyosambaa mwili wote. Jagwa wana madoa madogo madogo ndani ya vijimraba, wakati chui ana madoa ndani ya miduara midogo kuliko ile ya jagwa. Chui ni mkubwa na mwenye misuli zaidi kuliko duma, lakini mdogo kidogo na mwenye misuli kidogo kuliko jagwa. Madoa ya chui ni ya mviringo kwa Afrika Mashariki na huwa ya mraba kwa kusini mwa Afrika. Chui wameripotiwa kufikia mpaka umri wa miaka 21. Rangi mbalimbali. Chui anafahamika kwa uwezo wake wa kukwea miti na kuonekana akijipumzisha kwenye matawi ya miti wakati wa mchana, na pia akiburuza mawindo yake mpaka juu ya miti na kuyaning'iniza huko. Ingawa yeye hana nguvu sana kama jamii nyingine ya paka, chui anaweza kukimbia mpaka kilomita 58 kwa saa, kuruka mbele zaidi ya mita 6 na kuruka juu mpaka kufikia hata mita 3. Chui kiasili ni miongoni mwa wanyama wanaowinda usiku, japo wamerekodiwa mara kadhaa wakiwinda mchana, tena hasa wakati wa anga likiwa si angavu sana. Wao hutumia muda wao mwingi kulala, aidha juu ya miti, kwenye miamba na kwenye nyasi. Chui huwinda kwa utegemezi, ingawa hupendelea wanyama wa umbo la kati. Chui hula kitu chochote kuanzia komba mwiko alaye kinyesi mpaka wakubwa pofu dume wenye kilogramu 900. Milo yao hujumuisha sana wanyama wenye kwato na nyani, lakini hula pia reptilia, amfibia, ndege na samaki. Kwa Afrika, swala wa umbo la kati ndio chakula kikuu cha chui, hasa impa na swala wa Thomson. Huko Asia, chui hula mbawala na pia aina ya pawa Asia. Chui hunyatia windo lake kimya kimya na dakika ya mwisho kumrukia na kumnyonya koo lake kwa kumng'ata haraka. Chui kwa kawaida hufikisha mawindo yao kwenye vichaka vilivyoshona au yachukua mpaka juu ya miti, na pia huweza kubeba wanyama hata wenye uzito mara tatu ya uzito wao. Chui ndiyo wanyama pekee miongoni mwa jamii ya paka anayeweza kubeba mawindo yake juu ya miti. Uchaguzi wa mawindo kupitia tafiti unaonekana kuzingatia hali fulani, ikiwemo ukubwa wa kundi analokuwemo mnyama awindwaye, ukubwa wa pori na mazingira yasiyoweza kuhatarisha maisha ya mwindaji. Chui jike huko Sabi Sand, maeneo ya Afrika Kusini, ana madoa meupe anayotumia kuwasiliana na watoto wake wakati wa kuwinda kwenye nyasi ndefu. Chui dume hufuata jike ambalo linamvutia, ingawa mara nyingi kupigania haki za kuzaliana hutokea. Kutegemeana na eneo, Afrika na Asia chui hujamiana mwaka mzima, na huko Manchuria na Siberia tendo hilo hufanyika kwa kipindi maalumu, yaani Januari mpaka Februari. Chui jike kawaida huwa kwenye kipindi cha joto kwa siku 6 hadi 7 na hubeba mimba kwa siku 90 hadi 105. Na watoto wake kwa kawaida huwazaa kwa wingi wa wawili au wanne, lakini kiwango cha kufa kwa watoto ni kikubwa kiasi cha kupona mtoto mmoja au wawili tu kwa uzao mmoja.
Chui jike mwenye mimba hutafuta pango uwazi kwenye miamba, mti wenye uwazi mkubwa au kichaka kwa ajili ya kuzalia na kuweka makazi ya mwanzo. Watoto hufungua macho yao baada ya siku 10. Manyoya ya watoto huwa marefu na mengi kuliko ya wakubwa. Ndani ya miezi 3 watoto huanza kuwafuata mama zao nje kuwinda. Wakiwa na umri wa mwaka mmoja, chui wana uwezo wa kujilisha wenyewe, lakini hubaki na mama zao kwa miaka 18 mpaka 24. Tafiti juu ya chui zinaonyesha kuwa asilimia karibu ya 13 wote wanapatikana katika maeneo yanayotunzwa. Tafiti zinasema chui dume huwa na himaya ya kilomita za mraba 30 mpaka 38, lakini jike huwa na kilomita za mraba 15 hadi 16 tu. Data kutoka mwaka 1996 zinaonyesha kuwa chui ndio waliosambaa zaidi kwa wanyama wote jamii ya paka, na hasa katika sehemu za kusini mwa Asia na katikati mwa Afrika. Ingawa tangu hapo kiasi hicho kimeanza kupungua. Chui huishi zaidi sehemu zenye nyasi, miti kiasi na hasa pembezoni mwa vijito. Chui mara nyingi amefanyiwa tafiti akiwa katika msitu ya savana na ndiyo iliyotumia kutoa baadhi ya tabia zake. Kwa mfano, kwa kawaida chui husemwa huwa wao wanawinda usiku, lakini huko Afrika Magharibi wanaonekana hasa kuwinda mchana. Pia chui wa msituni wana tabia ya kuchagua mawindo na huwa na tabia nyingi za msimu. Huko katika msitu wa savana, chui anaweza kuishi katika maeneo mengi, lakini Urusi Mashariki ya mbali huweza hata kuishi kwenye jotoridi chini ya 25, na huko Urusi Mashariki ya mbali huweza hata kuishi kwenye jotoridi chini ya 25 degrees za centigrade. Chui ni lazima apiganie chakula na malazi na wawindaji wengine kama simba, taiga, fisi madoa na mbwa mwitu wa Afrika, hata wale wa Asia. Wanyama hawa huweza kuiba mawindo ya chui au hata kuwawinda watoto wa chui kwa ajili ya kitoweo. Na kwa usalama zaidi, chui hubeba aidha watoto wake au kitoweo chake alichowinda mpaka juu ya mti. Simba mara chache huweza kukwea juu ya miti kufikia chakula cha chui, na kama amevutiwa sana, twiga mkubwa anaweza pia kukwea mti kufikia chakula hicho. Katika msitu wa Capricorn, chui hawaogopi jamii nyingine za paka na kuwinda muda tofauti. Licha ya wingi wao, chui na twiga walionekana wakiishi pamoja bila ya ushindani mkubwa ambao ni kawaida kuonekana katika ukanda wa savana. Chui wamejulikana kwa binadamu tangu enzi za kale na wameonekana kwenye sanaa, imani kwa nchi nyingi ambapo walitokea kihistoria kama vile Ugiriki ya kale, Persia na Roma, na hata kule ambapo hawakuwepo ila kuanzia milenia za hapa karibuni, kwa mfano Uingereza. Matumizi ya sasa ya chui ni kama ngao ya michezo, na kwa Afrika imezoeleka sana kama ngao ya taifa, japo bidhaa nyingi duniani zinatumia jina hili. Chui jike huko Sabi Sand, Afrika ya Kusini, huonyesha kwa namna gani mtalii anavyoweza kuwasogelea. Licha ya umbo lake, mnyama huyu ni vigumu sana kuonekana mwituni. Sehemu nzuri za kuwaona chui katika Afrika ni Sabi Sand Private Game Reserve huko Afrika ya Kusini, ambako chui wameyazoea magari ya safari na huonekana hata mchana kwa ukaribu kweli kweli. Huko Asia huonekana katika mbuga ya taifa ya Yala nchini Sri Lanka, ambako ni miongoni mwa sehemu zenye chui wengi zaidi duniani. Lakini hata hapa kuonekana hakujahakikishiwa kwa sababu zaidi ya nusu ya mbuga imefungwa kwa jamii. Sehemu nyingine nzuri ya kuwaona chui ni mbuga ya taifa ya Wilpattu huko Sri Lanka, bila ya kusahau Madhya Pradesh huko India. Na huo ndio upekee na mvuto wa mnyama chui, mnyama anayewinda polepole mwenye asili ya jamii ya paka. Imesomwa kwako nami Azam Juma na kuandaliwa na Muhammad Omari. Instagram unaweza kunipata kupitia Azbeen News, TikTok Azsha Juma. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata dodoso na mwendelezo wa makala, historia na burudani kemkem zinazoletwa kwenu kupitia Azbeen News.